Ai basi, asante sana. Wagara ndugu zangu, wagara ndugu zangu wa baba wa kivita na historia ya dunia. Dunia ni uwanja wa vita. Na siku zote vita vina faida. Vita vina faida basi kubwa sana katika baadhi ya mataifa, kama ambavyo nimekuwa nikiwagusia mara kadha kwamba vita vina faida kubwa sana, na vita ni biashara. Vita ni biashara kama zilivyo biashara zingine zozote zile ambazo umewahi kuzisikia. Sasa kwenye vita kuna wasaliti lazima wawepo. Wasaliti wapo kwenye vita vyovyote vile, wasaliti wapo. Kwenye vita lazima uwe na washirika, na ndio maana nimewahi kusema ya kwamba vita vinahitaji washirika. Lakini sio tu washirika, lazima uwe na washirika wa uhakika. Maana huwezi kuwa na washirika wa kuungaunga, washirika ambao hawaeleweki eleweki, washirika ambao wana double standard, yani ndumira kuwili, wapo wapo huku wapo kule. Hao sio washirika, hauwezi kuingia nao vitani. Kwenye vita usaliti ni wa kawaida mno, na katika washirika wako wote ambao utakuwa nao vitani kuna mmoja atakusaliti tu. Na jambo lingine ambalo la msingi kabisa, jambo la msingi kabisa, ndio maana wanakuambia trust nobody. Trust nobody. Usimwamini mtu yoyote. Usimwamini mtu yoyote. Hata kama utamwamini, muamini huyo mtu kidogo, sio katika kiwango kile. Trust nobody. Sasa hata miaka ya nyuma, hata makabila ya Afrika baada ya wazungu kuja kutawala, kama nilivyoambia ya kwamba wazungu walikuja Afrika baada ya kugundua Waafrika tuko mbele ya muda, baada ya kugundua Waafrika tumepiga hatua kubwa sana, wazungu walikuja Afrika. Lengo kubwa sio tu kuiba mali ya mtu mweusi, sio tu kujichotea rasilimali ambazo zilikuwepo mwemwele mwemwele, hapana. Lengo kubwa pia ilikuwa ni kumsimamisha Mwafrika asipige hatua. Kumsimamisha Mwafrika asipige hatua. Ndio maana nikawaambia kwamba wazungu walifanikiwa kusimamisha maendeleo ya Afrika kwa miaka 500. Wakati mwingine unaweza ukasema kwa nini Afrika ni maskini? Lakini kuna miaka 500 ya utumwa, changanya miaka ya ukoloni ambayo ilifanywa na wageni hawa Waarabu pamoja wazungu kwa ujumla wao wote, Afrika ilisimama. Sasa kama tulivyowaambia kwamba kuna makabila pia Afrika ambayo yalikuwa yako upande wa wazungu, yako upande wa Afrika, yako makabila ambayo yalishiriki kikamilifu katika kuwahadaa, katika kufanya uasi na uovu dhidi ya Waafrika wenzao baada tu ya wao kurubuniwa ama kudanganywa na wageni kutoka nje. Ni kawaida. Ni kawaida sana katika ulimwengu wa sasa. Sasa sio viongozi wote wenye uwezo wa kuhimili vishindo vya Marekani. Sio viongozi wote wenye uwezo wa kumdindia Marekani na Umoja wa Ulaya. Ni ngumu. Na unakuta viongozi wote wa Afrika, hawa viongozi wa Afrika wanakuja na maamuzi magumu. Na maamuzi ya hovyo wanakuja nayo. Magumu afu ya hovyo. Lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu wenyewe pia wamekuwa trapped. Wamefungwa. Na Marekani ana nguvu, ana uchumi mkubwa sana duniani, mkubwa sana. Amewaacha wenzake mbali sana. Ameacha mataifa mengine mbali sana kwa sababu ya uchumi wake. Ameshajikita, ashakita mizizi maeneo tofauti tofauti duniani, katika kila sekta, katika kila nyanja, katika kila namna. Marekani anaweza akafanya lolote wakati wowote, akampindua yoyote wakati wowote atakaopenda yeye, anaweza akafanya unyama huo.
Pale atakapoona tu maslahi yake yeye yako mashakani, anaweza akafanya lolote. Sasa kumbuka tangu 960 Marekani imekuwa akipambana sana kupachika viongozi barani Afrika, kupachika viongozi viraka barani Afrika, vibaraka. Haijalishi huyo kiongozi atakuwa na akili ama hana akili, ili mradi tu huyo kiongozi ana akili ya kusimamia na kulinda maslahi ya Marekani, wao watambeba tu hivyo hivyo. Tulishuhudia viongozi wengi sana wa ovyo ambao hata walikuwa hawana akili kichwani, lakini walibaki madarakani muda mrefu sana kwa sababu walikuwa wanalindwa na mataifa makubwa kama Marekani na Umoja wa Ulaya. Lengo kubwa ni maslahi yao. Sasa sio viongozi wote wana uwezo wa kusimama wakafa kama Muammar Gaddafi, kusimama wakanyongwa kama Saddam Hussein, kusimama wakapinduliwa kama wakina Osagyefo Kwame Nkrumah, kama akina Thomas Noel Isidore Sankara, kama akina David Dacko, Haile Selassie. Sio viongozi wengi wenye msimamo kama akina Kim Jong Un, ni wanadra sana katika dunia ya sasa, nadra sana. Sasa viongozi wengi wanaangalia umate umate, wanaangalia nafasi zao pia, kuogopa ama hofu ya kupinduliwa ama hofu ya kuuawa. Ndio maana unaona Uturuki, ndugu yetu Tayyip Recep Erdogan, ama Tayyip Erdogan, amekuwa mara ya kwanza alikuwa na msimamo mkubwa sana mwanzoni, kubwa sana, akawa ni mshirika mzuri tu na Urusi, na ni moja ya mataifa machache duniani ambayo hayakumwekea vikwazo Urusi. Na Urusi alimwamini sana na akawa anamsikiliza sana Erdogan, na huenda usaliti, tunafahamu ndio ni siasa, Urusi hamfungi mtu kufungamana na upande wote, na kauli ambayo walitoa Dmitry Peskov alisema kwamba mbali na kwamba Erdogan amechukua hatua zile ambazo amechukua, kuunga mkono Sweden kujiunga na umoja wa NATO, mataifa mengine, mbali na mambo yote ambayo ameyachukua, bado Urusi ataendelea kushirikiana kwa kina na Uturuki katika baadhi ya mambo ya msingi zaidi, ataendelea, lakini sio katika kila kitu. Kauli ya Dmitry Peskov. Sasa hatua ambayo ameichukua Erdogan labda ni pengine kwa maslahi ya watu wake, ama kashauriwa ama kwa maslahi. Unajua ndio unaona sasa jinsi mambo yanavyoenda. Yaani hawa watu, kuna mtu anasema Uturuki sio Waarabu, tunakubali, lakini asilimia kubwa Waislamu ndo wamejaa kule. Kwa maana yake dini ya Uislamu imetamalaki maeneo yale. Wana ushawishi mkubwa sana katika ulimwengu wa mataifa ya Kiarabu. Sasa ukiangalia huyu bwana amepiga simu tarehe ngapi leo ndugu zangu waungwana? Tarehe 12. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023. Baada ya matukio yote hayo Uturuki, huyu Tayyip Erdogan huyu rais wa Uturuki ambaye tunamchukulia kama ni kigeugeu, kama hana msimamo, yuko huku yuko kule, yuko huku yuko kule. Ndio maana rais wetu hayati Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Kauli ambayo alizungumza Julius Kambarage Nyerere, wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Sasa hatujui kwa nini huyu jamaa amekuwa muwazi zaidi, sababu yeye ndio alikuwa kikwazo pale, kikwazo cha Finland, kikwazo cha Sweden, kikwazo na Denmark pia kwa jumla kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Maana yeye ana kura yenye nguvu, ana kura turufu ndani ya NATO. Na Marekani alisitisha uhusiano wake kufanya biashara katika baadhi ya mambo na akamwekea vikwazo Uturuki nadhani mwaka 2018. 2018 hapo, kumbukumbu zangu kama ziko sawa. Akawa amemwekea vikwazo kwa sababu Uturuki aliponunua tu mifumo ya ulinzi kutoka Urusi, ile S_400, mifumo ya ulinzi bora kabisa, akanunua ya kutosha. Umeona? Na wakati huo huo Uturuki alikuwa pia ameshanunua ndege chache kutoka wapi? Kutoka Marekani.
Umeona, ndege za kivita. Sasa sijui ni F_35 au F_16, ndege za kivita alizinunua. Baada ya Uturuki kuanza kuboresha na kuimarisha zaidi uhusiano wake yeye na Urusi, ndipo hapo Marekani akasitisha kufanya biashara ama kushirikiana na Uturuki katika baadhi ya mambo mwaka 2018 kwenda 19 kama sikosei. Na hii ni kwa sababu mpinzani mkubwa wa Erdogan, aliyekuwa mpinzani mkubwa wa Erdogan ambaye pia alipanga njama za kumpindua Erdogan, alikuwa anafadhiliwa na Marekani na alikimbilia Marekani. Mtakumbuka Erdogan kuna kipindi alikoswakoswa kupinduliwa na Wanyankera. Erdogan alikoswakoswa kupinduliwa na Wanyankera, kama mnakumbukumbu vizuri, alikoswakoswa. Sasa baada ya tukio lile la mapinduzi nchini Uturuki ya kumuondoa Erdogan madarakani, Erdogan akasema kwamba mapinduzi yale yalifadhiliwa na Marekani. Kwa Uturuki akawa amevunja uhusiano wake na Marekani, akapeleka nguvu kubwa China na Urusi. Peleka nguvu kubwa China na Urusi, kwa sababu mpinzani aliyekuwa anataka kumpindua Erdogan alikimbilia Marekani na anaishi Marekani mpaka leo. Sijui kama taarifa zingine zinasemaje, la yuko Marekani. Kwa Erdogan akawa amesitisha uhusiano wake wa moja kwa moja kati yake yeye na nani? Na Marekani. Na Marekani pia naye miaka michache baadaye akapunguza, akavunja baadhi ya mikataba ya kibiashara na akasitisha kumuuzia Uturuki baadhi ya ndege za kivita F_16. Na hata Uturuki alipopitia changamoto kibao hapa juzi kwenye matetemeko, Marekani na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Ulaya hawakutoa msaada wowote kumsaidia Erdogan hata kidogo. Na pia Erdogan chokochoko zake za kuanza za kuwazibia mlango, kuwazibia riziki, kupinga uungwaji mkono wa Sweden na mama Finland, Denmark kujiunga ndani ya NATO pia zikawa ni kubwa mno. Lakini vile vile Uturuki akawa hapati msaada wowote ule na akawa amekumbwa na vitisho vya muda mrefu. Na kama mnakumbuka Biden aliongea kabisa. Akasema kwamba mtu yoyote, na akayaonya mataifa ya dunia, akayaonya mataifa ya ulimwengu kwamba mtu yoyote ambaye atashirikiana na Urusi kwa vyovyote vile, ambaye atamsaidia Urusi kwa vyovyote vile, tutamwekea vikwazo. Aliongea Joe Biden. Na kuna kipindi Biden alitishia kabisa bunge la Marekani lilikuwa liko mbioni kutunga sheria ambayo itawabana viongozi wa Afrika ambao wanashirikiana moja kwa moja na Urusi. Kwa Marekani, mtu yoyote ambaye atashirikiana na Urusi ni mbaya kwao, anapaswa kuwekewa vikwazo, hapaswi kupewa msaada wowote ule kwa Marekani. Sasa Uturuki naona wamepitia changamoto nyingi hapa katikati, kwa sababu Erdogan naye hana msimamo mkubwa sana, na hapo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu uliofanyika ilikuwa kidogo Erdogan apigwe chini. Sasa ameona labda arudi tena kwa Umoja wa Ulaya. Kwa Erdogan ni kama mwanasiasa hivi ambaye ana tabia za kimalaya malaya kama alivyosema Julius Kambarage Nyerere miaka hiyo. Kwa wanasiasa ni tabia za kimalaya malaya. Kwa hiyo ndio maana leo Erdogan anahangaika, anahaa. Sasa hajulikani yuko Urusi, hajulikani yuko Marekani, yani yupo katikati. Nadhani anaangalia maslahi yake na usalama wa taifa lake ama usalama wa watu wake. Sasa unaambiwa amepiga simu 17, amempigia Vladimir Putin hajapokea. Kapiga simu 17, anampigia Vladimir Putin aongee naye hajapokea. Sasa sijui Vladimir Putin anaongea nini na Erdogan tena. Kwa hiyo Wakurungwa ama Wanya Lukusa, mimi yangu ni hayo katika mengineyo. Yangu ni hayo katika mengineyo. Natamani sana hata mimi pia vita vingeisha jana. Natamani sana hata mimi pia vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo nipingane na Vladimir Putin? Mimi ni nani haswa? Nawashukuru sana.